Hivi wewe ni mwanaume gani usiojua hali ya mkeo? Unajua kabisa nimedondoka hapa, uko busy unasoma vitabu vyako, haujali chochote. Sinaongea na wewe.
Mbona tunapigishana kelele? Eti wewe umetoka ndani, umeniona nimekaa hapa, unajipitisha, unajiangusha. Alafu unaanza kusema sikuoni.
Aha. Sawa. Kwa hiyo unaniambia mimi najipitisha, si ndio? Kwa hiyo mimi sikujui nini mpaka nijipitishe? Kwako sijui kipi mpaka nijipitishe? Yaani mimi nitoke ndani na mimba yangu, eti mwanaume wangu kukaa hapo nijipitishe kweli?
Alafu sikiliza vizuri kwa makini. Kipindi ambacho unaibeba hata wewe hiyo mimba, ulikuwa unajua nini ambacho kitatokea, na kama ulikuwa unajua unabeba mimba ya chizi, kwa nini ulibeba mimba ya chizi? Alafu kitu kingine nilikwambia kwamba sikiliza vizuri kwa makini. Hii mimba isikufanye wewe uanze kutengeneza vitu ambavyo mimi nianze kama kujutia kama mimi mpaka nipoteze wanaume wangu. Yaani kisa mimba tu unajiangusha mbele yangu, unajiangusha hivi. Unajua mimi mwenyewe nachoka, ni mtu.
Ah. Vizuri. Umechoka eh?
Na nimechoka kweli.
Aha. Ulipopasaga ujasiri wa kunipa hii mimba, ulitegemea utapata nini?
Ulivyopata ujasiri wa kunipa hii mimba, ulitegemea nini? Na wewe ulivyopata ujasiri wa kubeba hiyo mimba, ulitegemea nini? Mbona unakuwa kama huna akili?
Sawa, mimi sina akili.
Ndio.
Sawa, mimi naenda. Inatosha.
Mimi mwenyewe mimba imenichanganya kama ilivyokuchanganya wewe. Si mwenyewe mkishika mimba mnaona mmechanganyikiwa. Mwenyewe imenichanganya kama ilivyokuwa kuchanganya wewe. Chula msamba. Sijui nilikuwa nasoma wapi. Yaani mke wangu, katika unajua familia bwana ni watu wawili, mimi na wewe. Hiyo ndiyo familia. Lazima tucheze, sema huu mchezo.
Huu mchezo.
Niliwahi chukua mke wa balozi.
We.
Kisa huu mchezo balozi akajipendekeza, nawekeza mke akinifunga mtu, nikatokea kwenye kundi la watu. Si nikachukua mke wake, balozi huruma tena.
Kwa karata tu.
Kwa karata, sio karata, karata. Nini?
Mbona mimi siwezi?
Karata. Basi nilipochukua mke wake watu balozi. Balozi anavyo nilipiga, aliweka mke nikachukua mke. Baadaye akasema baadaye akasema nachukua nyumba, nawekeza nyumba.
We, kwa unachukua mke?
Watu wakasema balozi tulia wewe balozi, huyo jamaa hatari, utaishi wapi? Mwenyewe huruma huruma zangu nikamwachia. Leo tungekuwa tunaishi kwenye nyumba ya balozi.
Mume wangu ni hatari.
Sasa hatari, unaanza na mbili.
Kwa nini unakunywa mbili?
Unaanza na mbili hapo.
Hii, mume wangu una huruma.
Sasa hapa tucheze nikuoneshe.
Hiyo hapo.
Wow. Hapa hapa kadi moja mkononi.
Stop, ila sina.
Hauna.
Ngoja nilambe.
Unalamba tena. Kunywa mbili.
Ah, unata huruma.
Kadi moja. Alafu kuna kitu kimoja mke wangu, unajua kuna jambo moja la akili sana. Unajua ule mshahara ambao nilikuwa nataka niuchukue niliwekeza kwenye duka.
Yes.
Nikawekeza pale dukani. Sasa kwenye lile duka nataka ni kuna nguo fulani zimetoka hizo, nikizipiga watu watasema jamani, ona mume wake Litu. Alafu unajua ninavyotembea hivi nanata hivi. Ona mume wake Litu. Natembea hivi, ona mume wake Litu. We! Kipita sehemu upewe heshima, uko na mwanaume anajua kupendeza. Au unaionaje hiyo? Watakusifia mashosti wenzio, mume wako anapendeza. Yaani nimewekeza. Ndio maana unaona hata nyumbani hapa sijaleta hela vizuri kwa sababu niko ninawekeza pale. We, weka mambo hapo.
Ila mume wangu, mimi kuna kitu nahitaji kukushauri. Kwa nini hizo hela ambazo unawekeza huko dukani kwa ajili ya nguo tusiweke kwa ajili ya kuna nini huyu mtoto wetu anayetoka?
Hatujaipata raha. Mimi na wewe mke wangu hatujaipata raha. Hata nijitahidi vipi kusema hii siku ya leo nimtengeneze mke wangu afurahi, lazima utaingiza kawivu tu ili mradi kuondoa amani yangu. Na hata kama kujifungua, wangapi wamejifungulia nyumbani? Watu wamezaa watoto nyumbani, hawakuwekaga hata akiba hata shilingi 100. Wamezalia nyumbani, vitoto vimekuwa vinaendelea. Vitoto ni vimalaika, vinakuja vinatoka tu pia. Alafu kuzaa kwa uchungu sio lazima madaktari wawepo. Yaani ile tu unazaa tu mwenyewe unajifungua katoto piu, katoto kanatokea, unajisikia uchungu. Ule uchungu sio hata tukiweka pesa kama uchungu ule unaondoka, ule uchungu unabakia. Sio, umenielewa?
Watakuja mawifi zako wanakukanda ufyele, wanakukanda ufyele, wanakuacha. Katoto kanaenda kucheza, unasifiwa, mume wake Lito anapendeza. Ama wewe upendi hiyo?
Ila mume wangu, hebu angalia. Angalia hali nilionayo sasa hivi. Mimi nimeshauri tuweke hiyo hela kwa sababu kesho na kesho kutwa ninakaribia kujifungua. Sina kitu chochote. Kwa hiyo wewe unataka huko mtaani wao wanakusifia, sijui mume wa Litu, mume wa nani. Haya, mimi ona hivyo vijora. Mbona vimepauka? Stop kwanza mume wangu. Hivyo vitu viache, utapendeza kwanza. Hii mimba ina miezi 8, eh?
Kwani waliozaaga wote walizaliaga wapi? Leo umeshazidi. Yaani wewe kunitibua tu dakika 0 tunaanza kunitibua. Dakika 0 tunaanza kunitibua. Yaani hata siku moja nikikaa na wewe naanza kuweka malengo. Haya, mimi nawekeza hela, nataka jinunulie nguo. Hii mimba si utazaa tu, kwani wanaozaa kwani lazima wote wanawekeza fedha? Si unazaa tu jamani, unazaa tu, unajifungua tu pia, wanakuja mawifi wanakuuguza ufyele, maisha yanaendelea. Kwa mimi nikisema tu jambo la kupendeza, wewe unaanza kuingilia mambo mengine.
Mimi tu nimeshauri.
Wewe mwanamke ushaanza kunishinda na karata zako cheza mwenyewe.
Yupi ni mweleze isi atunze kabisa kabisa.
Kazi ninayo. Hivi Mungu,
Ni nani nimweleze isi atunze kabisa kabisa isi, mana watu wananong'ona nong'ona tu hawajui chochote, wanazungumza zungumza tu hawajui chochote, wananong'ona nong'ona tu hawajui chochote, wanazungumza zungumza tu hawajui chochote.
hivi mwanaume, kwa nini kila kitu unachomwambia hanielewagi hata kidogo? Mwenyezi Mungu, nipe tu uvumilivu kwa sababu navumilia mengi sana. Angekuwa mtu mwingine asingeweza hata kidogo. Yaani anajali kuvaa nguo apendeze aonekane, lakini mimi mke wake, ona vijora hivi. Tangu juzi kijora hicho hicho, kijora kimechoka, ona kimechanika. Hajali kuhusu mimi. Kweli usikimbilie ndoa, mambo yenyewe ndo haya.
Mimi sasa ugali na mlenda nimechoka bwana, siri bwana.
Ugali una hela?
Hata kama nina hela bwana, vitu vingine hata kama tupo si. Safi shemu, vipi?
Safi.
Kama kawa.
Fresh. Samahani nakuomba mara moja.
Nani mimi? Oh, hapo anakuja.
Kaka, namjua huyo.
Acha mambo yako.
Anataka kutume.
Shakuzoea.
Mimba yake nampelekesha huyo.
Vipi shemu? Mbona tiana kinyume nyume, si ungekuja mbele kule utawala?
Hapana shemeji, hamna shida. Twende tu hapo.
Amani lakini.
Hamna shida.
Basi.
Kichwa mimi kinaniuma, kinaniuma, moyo nao
Shem. Mimi lengo la kuita hapa nilitaka nikwambie, kwa nini usiongee na rafiki yako? Kwa nini usiongee na ndugu yako? Kwa sababu mimi nimemwambia, yani mpaka nimechoka. Yaani hapa nilipo shemeji, angekuwa mwanamke mwingine, angekuwa kashaondoka. Ni vile tu nampenda na mvumilia.
Jua nini shemeji? Yaani saizi mumeo ametukataa kabisa, yaani ametukataa. Unaelewa kutukataa? Yaani maskani yenyewe saizi haingii ujue. Na hata kama tukikutana ile mambo, yani poa yake anajibu juu juu, poa. Pili, yani ya chini sana. Yaani kabadilika tangu ameanza kushika vihela hela. Yeye ni mwendo wa nguo, nguo na yeye hapa. Mume wako hapa.
Naomba tu unisaidie shemeji yangu kwa sababu sina mwingine wa kunisaidia zaidi yako.
Basi sawa. Mimi nitajaribu kuongea naye, ila endapo akinielewa mazingira yatakuwepo fresh shemeji yangu.
Sawa shemeji.
Da.
Nashukuru kusikia hivyo.
Asante, namuona achekelea huyo. Poa basi shemu, karibu bwana.
Haya, asante. Ngoja niwaache.
Haya, poa bwana.
Kwa sababu huyo rafiki yako anapoangalia sio nahisi na kuiba.
Fresh fresh. Sogea huko.
Vipi mwanangu?
Fresh.
Baadaye madumu kama kawa.
Hamna chochote.
Na usikatae.
Tatizo lako wewe ndio hilo. Bwana wewe uvivu.
Ngoja.
Kiume.
Ngoja, amekwambia nini kama zaidi ya kukwenda kukutuma juu? Amekwambia nini?
Ona sasa mambo yako.
Amekwambia nini? Mimi namjua, sikiza, mimi namjua vizuri. Kuna siku natokea zangu wapi ujue? Natokea zangu juu. Kutoka zangu juu natoka hapo tu hapo kwake kaniona. Kuniona tu bab ananiita. Chivundu. Chivundu. Nikaenda vipi? Kaka yako si hayupo. Niteke maji kaka, nimeenda kuteka maji mimi. Nimeenda kuteka maji kuanzia asubuhi hadi saa 12 kaka hajarudi.
Unajua mdogo wangu wewe, tatizo lako wewe kiburi.
Blaza hayupo. Haya, mimi muda huo sipo. Nimeenda kwenye harakati za kutafuta 100 200. Wewe unafikiri atamtuma nani? Na hali yenyewe unaiona kama ile pale.
Wewe kumbe ushazoea kutumwa ndugu yangu.
Uvivu mwingi mdogo wangu.
Mimi ndo nilombebeshele mimba. Mimi ndo nilombebeshele mimba.
Mwanaume
Ndio mwanaume, mimi ndo nilomtia mimba. Kaka, mimi kaniona tu vizuri, titi for 30. Titi for 30. Titi for 30. Ndio maana kakuita wewe. Shemeji, shemeji. Njoo na shida na wewe. Kwa nini hajaniita Kivundu? Kivundu, na shida na wewe.
sana kujua wewe kiburi.
Ndio maana na mimi kumbe anajua. Na mimi ndo nataka iwe hivyo mradi asinitume. Ndio sitaki anitume.
Sasa sikia, tuachane na hiyo mada. Mimi naenda hapo chini hapo kuchukua bamia. Nimekupa 500 kachukue unga. Nishawasha jiko kule. Sasa ule wako kuni ziteketee. Fanya hivyo mdogo wetu.
Bamia. Bamia. Kabebe maji huko. Eti maji ndani hakuna, enda kubeba kwa watu. Una akili kweli? Yaani kwa shemeji basi nitaenda kama ndivyo atanituma. Bamia. Kusema kweli bamia nayo linachosha. Ila kule kwa blaza kama akirudigi sometime, kama blaza akifurahi, akirudi akifurahi, anaweza kurudi na samaki. Lakini yule bamia.
Nasema hiyo mimba unatoa utoi.
Kichwa mimi kinaniuma, kinaniuma, moyo nao unaniuma, unaniuma. Ninahisi mama kizunguzungu mama kimepanda, ninahisi mama kizunguzungu mama kimepanda, mimi nahisi kizunguzungu mama kimepanda, oh, ninahisi kizunguzungu mama kimepanda, kimepanda, kizunguzungu mama kimepanda, kizunguzungu mama